Today
Leo hii
is our day as men.
ni siku yetu kama wanaume,
And we thank God that women have come.
na tunamshukuru Bwana kwa sababu kina dada wamefika,
And we thank God that every one of us is here.
na tunashukuru Bwana kwa sababu sisi sote tuko hapa.
Our main interest
Tamanio letu kuu
is to get a revelation
ni kupata ufunuo
out of what this day represents as men.
kwa kile ambacho siku hii inamaanisha kama wanaume.
In 1 Samuel chapter 17,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17
it introduces us to a story
inatutambulisha katika historia
of a battle that was raged.
ya vita ambavyo vilikuwa vimeinuka.
Hallelujah.
Haleluya.
There was a battle, and this battle was in between
Palikuwa na vita, na vita hii ilikuwa kati
the children of Israel
ya wana wa Israeli na Wafilisti.
and the Philistines. Tell your neighbor battle.
Ambia mwenzako vita,
Hallelujah. Tell your neighbor battle.
battle.
It says there was a battle.
Inasema kwamba palikuwa na vita, na kwa vita hii
And in this battle, there were two camps that were involved.
ya kwamba kulikuwa na kambi mbili ambazo zilikuwa zinahusika, wana wa Israeli
The children of Israel and the Philistines.
na Wafilisti.
But in this battle, there was something that was unique.
Na kwa vita hii palikuwa na kitu ambacho kilikuwa cha kipekee.
This battle was not being fought by women,
Hii vita haikuwa inapiganwa na wanawake,
but it was being fought by men.
ilikuwa inapiganwa na wanaume.
Men have a revelation.
Wanaume wana ufunuo, wako na ufunuo wa ndani.
Have this revelation. We are meant for battle.
Sisi tumetengenezwa kwa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
If your neighbor is a man, tell them you are meant for battle.
Kama jirani yako ni mwanaume, mwambie umetengenezwa kwa vita.
If you are a man, tell yourself we are meant for battle.
Kama wewe ni mwanaume, sema sisi ni wanaume wa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
So in this story,
Kwa historia hii,
two camps met.
kambi mbili zinakutana, wana wa Israeli
The children of Israel and the Philistines.
na Wafilisti.
But in this camp, they had unique personalities
Na kwa kambi hii walikuwa na umbo tofauti ya kipekee
that represented their camps.
ambayo ilikuwa inawakilisha kambi zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We hear first that in the camp of Israel, there was a man called Saul
Tunasikia kwanza ya kwamba kwa kambi ya Israeli kulikuwa na mtu aliitwa Sauli
who was just a king.
ambaye alikuwa tu ni mfalme.
Tell your neighbor, just a king.
Mwambie tu mfalme tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the camp of the Philistines, the king is not mentioned.
Na kwa kambi ya Filisti mfalme hajatajwa bado.
You only hear a man of war
Unasikia tu mtu wa vita anaitwa Goliath.
called Goliath. Hallelujah.
Haleluya.
A fighter changes the position of the one in control.
Ule mpiganaji anabadilisha nafasi ya yule ambaye ako katika mamlaka.
Have you gotten the revelation?
Umepata ufunuo?
The Philistines had a king.
Wafilisti walikuwa na mfalme,
But at this time, we don't hear the name of the king from the Philistines.
lakini na kati hii hatusikii jina ya ule mfalme.
We only hear a man who was leading them in battle.
Tunasikia tu mtu ambaye alikuwa anawaongoza kwenye vita.
Hallelujah.
Haleluya.
The story tells us to say the children of Israel were a people of God.
Na historia inatuambia ya kwamba wana wa Israeli walikuwa ni watu wa Mungu, na hata ingawa walikuwa ni watu wa Mungu,
But though they were a people of God, God established men in Israel
Mungu akaweza kuimarisha watu pale Israeli
that had things that were purposed to do.
ambao walikuwa na kitu ya kuweza kufanya.
You are not a man, not until you discover what you need to do.
Wewe sio mwanamume hadi ukaweza kujitambua kile ambacho unapaswa kufanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is why men that do not know what to do today
Ndiposa unapata wanaume wasiojua la kufanya leo.
are considered. Men that do not know what to do today
Wanaume ambao hawajui la kufanya leo
are considered boys.
ni wa vijana wadogo.
Can I go deeper?
Niingie ndani kidogo.
If you are in Alpha and Omega, you're going to shout deeper.
Kama wewe ni Alpha na Omega utasema deeper.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
They are considered what? Boys.
Wanahesabika kama watoto.
So the battle begins between the children of Israel and the Philistines.
Na vita ikaanza kati ya wana wa Israeli na Wafilisti.
The first man to come out
Mtu wa kwanza kutokelezea ni Wafilisti
are the Philistines through a man called Goliath.
kwa mtu anayeitwa Goliathi.
The Philistines knew
Wafilisti ni wewe
that there is no other man to come out first
ya kwamba hapakuwa na mtu mwingine wa kuweza kupigana, wa kukuja kupigana na mwanaume huyu.
apart from the man they trusted. May you be trusted in the name of Jesus.
Wacha ukapewe nafasi katika jina la Yesu.
May you be trusted in the name of Jesus.
Wacha ukapewe nafasi kwa jina la Yesu.
That is why when a thief comes into a house
Hapo ndio maana wakati ambapo mwizi anakuja kwa nyumba na wewe umeolewa,
and you are married, you cannot tell your wife to say the thieves have come.
hauwezi mwambia mke wako aende afukuze wezi.
No matter how you march, no matter how much you love each other,
Hata kama wewe, hata kama mnapendana, ni mwanaume atatokelezea,
it is the man to go out first. Whether you have muscle or no muscle.
hata kama una misuli ama una.
Hallelujah.
Haleluya.
Whether you look like me, you must go out and defend.
Hata kama wewe ni wajibi, unaweza toka nje na upigane.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amen.
So Goliath comes out.
Hapo basi Goliath anakuja
And he comes out and comes and stands in front and say, today I defy, I have insulted the men of Israel.
na anatoka nje kwa vitisho, na anasema leo nitawachafua, nitawanyamazisha wana wa Israeli.
You are useless.
Nyinyi ni bure,
There's nothing that you are.
hakuna kitu mko nacho.
You are weak.
Nyinyi
You are nobodies.
ni bure.
Hallelujah.
Haleluya.
And the children of Israel also came out, but when they saw Goliath, they ran away.
Na wana wa Israeli pia wanakuja, walipoona wanatoroka.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Because the ones that came out never understood who they are.
Kwa sababu yule ambaye ametoka hakuelewa au ni kina nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amen.
So they ran back.
Basi wakakimbia
And Goliath went back again.
na Goliath akarudi tena.
Because battles do not end.
Vita havikwisha.
At another time, the Bible records to us that Goliath still came back.
Wakati mwingine ya kwamba Goliath alirudi kila mara, na akasema wakati huu
Now, at this time, Goliath scanned the whole Israel.
akachafua Israeli mzima.
He said, the ones that are coming are boys.
Akasema yule ambaye anakuja ni kijana na sio mavijana tu.
I no longer want boys. He says, give me a man.
Akasema nipe mtu,
Because a man is described as a fighter.
kwa sababu maana wanapopigana
So anyone that is going to come out from Israel
basi mtu yeyote ambaye atatoka pale Israeli kupigana na mimi,
to fight me is going to be called a man.
au huyo ndiye ataitwa mwanaume.
Somebody shout amen.
Utasema amen.
So today, having muscle does not determine us to be men.
Basi kuwa na misuli haikuthibitishi kuwa mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that determine a man.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakutambulisha.
Number one, what makes a man be a man is a revelation.
Na kwanza, nini inamfanya mwanaume kuwa mwanaume? Ni ufunuo.
It's called revelation.
Inaitwa funuo.
You must have revelation to know you are a man.
Lazima uone funuo kujua wewe ni mwanaume.
It is by revelation that makes us to become men.
Ni kupitia funuo ambaye inatufanya kuwa wanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
Because men came out and they ran away.
Kwa sababu wanaume wanatoka nje na wanakimbia.
But why did Goliath say, give me a man?
Kwa nini Goliath alisema nipe mwanaume?
It's because Goliath was expecting to say, men are the ones to fight.
Kwa sababu Goliath alitarajia kusema ni ya kwamba wanaume ndio watu wa kupigana.
Hallelujah.
Haleluya.
Sorry to tell you this.
Nikwambie hivi, kwa ufunuo,
By revelation, when a battle arises, a woman always runs away.
wakati vita inawaka moto, mwanamke na anatorokaga, tunaonaga.
So when Goliath was looking at these men that were there,
Basi Goliath akaona hao wanaume ambao wako hapa,
he's saying, it's like they are not the ones.
akasema hawa sio wanaume, ni wanawake.
I want a man here.
Nataka mwanaume hapa.
Somebody shout amen.
Sema amen.
So the children of Israel went back and they began to ask themselves, are we not men?
Basi wana wa Israeli wakarejea, wakaanza kujiuliza moja kwa mwingine, sisi sio kama wale,
Hallelujah.
sisi sio wanaume.
They were asking themselves, Goliath has just asked us to say, give me a man.
Wakajiuliza wenyewe, Goliath ametuuliza tumpatie mwanaume, ndipo kwani sisi sio wanaume?
So, are we not men? Hallelujah.
Haleluya.
Are we not men?
Kwani sisi sio wanaume?
Saul looks at them.
Wakaangalia wakasema sisi ni wanaume.
He said, we are men. But what does he mean?
Lakini nini inamaanisha?
Saul tells them
So Sauli akamwambia, tuseme hivi,
to say what Goliath means.
kile ambacho Goliath anasema
He says when a man When a man comes, a man must fight.
Kwamba wanaume, wakati mwanaume anapokuja,
A man must do what? Fight.
mwanaume anapokuja lazima apigane.
So what defines a man is having the ability to fight.
Ni nini kinatamsha? Ni kuwa na uwezo wa kupigana.
Where there is no money, a man will fight until they collect money.
Mahali ambapo kuna mwanaume atapigana na akusanye pesa.
Where there is no food, a man will go out and fight and bring the food.
Mahali hakuna chakula, mwanaume atatoka na kuleta chakula na kuleta chakula.
Hallelujah.
Haleluya!
Where there were no school fees, no school fees, a man goes out and fights out there and brings the school fees.
Wakati hakuna karo ya shule, hakuna karo ya shule, mwanaume anatoka nje na anatafuta na analeta school fees.
Give me a man.
Nipe mwanaume,
Tell your neighbor, give me a man.
give me a man, nipe mwanaume.
Hallelujah. So the man, can I go deeper?
Basi mwanaume, niingie ndani, niingie ndani.
Somebody shout deeper. So the man comes out and Saul looks at all the men.
Basi mwanaume. Na Sauli akaangalia akamwambia, akasema unajua nini?
And he says, you know what? All of you don't want to come out.
Mmoja wenu hataki kutoka.
But let me add something. Let me add something.
Wacha nifanye jambo.
For men to come out, we must give them something that will make them come out.
Kwa mwanaume kutoka lazima tuwapatie kitu.
So when he looked in his house, he says, bring my daughter.
Alipoangalia akasema leta binti yangu.
That's where women are important.
Hapo ndio wanawake ni wa muhimu.
Women will cause us to win battles.
Wanaume, wanawake watatusaidia kushinda vita.
Women, women, women.
Wanawake, wanawake
You are the ones that will make us to win battles.
watatufanya kushinda vita.
You must be there. Women, women.
Wanawake, wanawake,
You will cause us to win battles.
mtatufanya tushinde vita.
A woman is important. So Pharaoh looks at his own.
Mwanamke ni mtu wa muhimu. Akasema
And I thank God our father has daughters.
yes, baba yetu ana mabinti, anaangalia, anasema mlete binti yangu.
Hallelujah. He looks around and say, bring my daughter. Because every time the king's daughter is important.
Na wakati ambao binti wa mfalme analetwa,
So the men look at the daughter of the king.
wanaume wanaangalia binti wa mfalme, wanajichocha.
And what? They begin to prepare themselves. But when Goliath comes out,
Lakini wakati Goliath alitoka, wanakimbia.
they have run away. Hallelujah. The Bible says, a boy was at home.
Biblia inasema kijana mdogo alikuwa nyumbani na baba anamwambia nitie Daudi pale vichakani.
And the father says, call me David from the bush. David comes from the bush.
Daudi anakuja, sema kijana, sema kehe, sema kehe.
Somebody shout a boy. Somebody shout a boy. Somebody shout a boy. So David comes as a boy.
Kijana anakuja.
As he comes as a boy, the father says, my boy, carry this food and take it in the place of battle.
Anapokuja baba anamwambia kijana wangu, chukua chakula hii na upeleke kwa mahali pa vita,
Take it to your brother.
wapelekee nduguze.
The boy starts a journey as a boy.
Kijana anaanza safari.
As he's going to the battle, he reaches the battle.
Alipokuwa akienda kwenye vita, anafika kwenye vita,
He discovers in the battle.
kwenye vita,
He discovers in the battle that when Goliath comes out,
anatambua kwenye vita ya kwamba wakati Goliath anapia anatutukana jeshi la Israeli, wanaume anachomoka.
I defy the armies of Israel. The men have run away. David says, no, no.
Daudi anasema hapana, hapana.
No, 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 no. David says, no, no, no.
Daudi anasema hapana.
But there was a message.
Lakini kukuwa na kaujumbe.
Tell your neighbor there was a message.
Ambia jirani palikuwa na ujumbe.
And the message says, whoever will kill Goliath will marry the queen's daughter.
Na ujumbe unasema yeyote atamua Goliath, utaoa msichana wa mfalme.
You cannot get married until you become a fighter.
Hauwezi ukapata kuoa hadi ukawa mtu wa kupigana.
A fighter is a man that will be allowed to marry.
Mpiganaji ni mtu ambaye atakubaliwa
You are ready to take care of that woman.
uko tayari kumtunza yule binti, uko tayari kupigana, kwa sababu ataangalia uwezo wa kupigana.
You are ready to fight. So they will check your ability to fight. Is everyone getting me?
Anasema
For daddy to get married, he fought.
ili baba akaweza kupigana lazima apigane.
First level of fighting, fear.
Uoga.
Hallelujah.
Haleluya.
You must fight fear to talk to the lady.
Lazima upambane na uoga.
And reach and says, you know what?
Na useme nini?
I'm feeling like, time has come.
Nasikia kama wakati umefika.
You have fought fear. Hallelujah.
Umepigana vita.
Some of us, we fought from the altar.
Baadhi yetu tulipigana.
Hallelujah.
Amen.
You went with your car and she accepted.
Wewe ulienda na gari yako na akakubali.
I had no car.
Mimi sina gari.
I only had fire on the altar.
Niko na moto.
As I would
Yekatalaboza.
I was fighting on the water.
Nikapigana kwa maji.
She was looking around and she's saying he is the one.
Alikuwa anaangalia. Anasema ndio yeye.
So before I even said eh, she already said yes.
Anasema Anasema ndio.
Because I fought from the altar.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
A man is a fighter.
Mwanaume ni mtu wa kupigana.
Tell your neighbor, a man is a fighter.
Ambia mtu mwanaume ni mtu wa kupigana.
But a woman enhances the battle.
Lakini mwanamke ndio mwenye anachochea vita.
When you have the right woman, when you have the woman on your side, you have the ability to fight any battle.
Tunapopata wanawake walio sawa, wanawake walio kando yetu wana uwezo kupigana vita yoyote.
So women, you are very important to the battles that are there in the world.
Basi wanawake nyinyi ni watu wa ajabu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is why I will go out and fight out there when things are tough.
Hapo ndio nitatoka nje na kupigana wakati ambapo ni magumu.
There are days we don't come out victorious.
Hatutoki tu pale kuwa washindi,
But we will get back home.
lakini tunaingia kwa vita.
A woman will tell you, thank you that you went to fight.
Mwanamke atakwambia asante kwa maana ulienda kupigana.
Tomorrow go back again.
Kesho rudi tena.
You will go back again.
Atarudi tena.
So David heard the news.
Basi Daudi anapata habari.
And he asked to say, at the Goliath is chasing all of you.
Anauliza, wow. Yaani nyinyi wote huyu jamaa anawakimbiza.
Hallelujah.
Hallelujah. Na nikihear anauliza,
Goliath is doing what? Chasing all of you.
nyinyi wanaume wote mnakimbizwa na mtu mmoja.
Ha!
Ajabu.
It must not happen like that.
Anasema abomination.
So the brothers looked at him and said, young boy, what are you saying?
Akasema nini wasema?
And the brothers were dangerous.
Na ndugu zake walikuwa ni hatari.
They feared Goliath, but they never feared David.
Waliogopa Goliath lakini wamogopi Daudi.
Hallelujah. Before they understand how dangerous David is,
Kabla aelewe jinsi gani hatari Daudi alikuwa,
the brothers never feared David.
ndugu zake hawakumuogopa Daudi.
Just like you today, you are a man and nobody fears you because they have no revelation of what you carry.
Kama vile wewe siku ya leo, wewe ni mwanaume na hakuna mtu anakuogopa kwa sababu hawana ufunuo ya kile ambacho umebeba.
But when they discover what you've carried inside, they will begin to respect you.
Watakapotambua kile ambacho umebeba ndani yako, wataanza kuheshimu, wataanza kuheshimu, wataanza kupigia saluti.
They will begin to honor your life. They will begin to submit. What you carry is a revelation.
Kile ambacho umebeba ni ufunuo.
Young boy, go back.
Kijana mdogo, wewe rudi nyumbani.
You just brought food.
Wewe umeleta chakula, rudi.
First level, you just brought what?
Chakula.
You just brought what?
Food.
Food. Go back.
Nenda nyumbani.
Second level, the brothers increased because they knew the boy. They said, go back and take care of those little sheep.
Hapo basi ndugu zake walikuwa wamemjua Daudi. Enda na ukaweza kushughulikia mbuzi za baba.
You are just a shepherd.
Wewe tu ni mchungaji.
Have you seen how we fight in families?
Unaona vile tunapigana katika familia?
Have you seen how we fight in families?
Unaona vile tunadharauliwa katika majamii?
We know each other, eh?
Tunajua moja na mwingine.
So he's saying you are just a boy.
Wewe tu ni kijana, wewe rudi.
Go back. The boy was still standing.
Kijana amesimama.
You are the one that takes care of those little sheep. You shepherd.
Wewe ndio unashughulikia kondoo za baba.
You shepherd.
Wewe mchungaji, rudi nyumbani.
Go back. He was still standing.
Amesimama.
He changed his position. When you have a revelation, change your position.
Akabadilisha. Wakati unafunua, unabadilisha nafasi.
Don't be in a place where they are discouraging you.
Usikuwe tisho. Wakati ambapo wanakutia moyo, hapa ndio mahali sawa
Be in the right place. That is why in PEFA,
ya kwamba hapa PEFA, katika hapa PEFA wanaume wanasema kwa wanaume, hapa PEFA
men are made as men. In PEFA, men are raised to carry prayer.
wanainuliwa kuwa na maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
So he changed his position.
Alipobadilisha nafasi, kwa sababu ndugu zake alisema kuna kitu.
Because the brother said what? They said, you, there is something.
Kuna kitu.
They are saying, I am a sheep, I'm a shepherd.
Wanasema mimi ni mchungaji tu.
Before he wrote, the Lord is my shepherd,
Kabla ajue Mungu wangu ndio mchungaji bora, lazima abadilishe nafasi.
he needed to change position. He went after asking here.
Akaenda akamuuliza.
He went and asked somebody else.
Akaenda akauliza mtu fulani.
He said, what did they say?
Nini wasema?
They said, if anyone kills Goliath,
Mtu yoyote akimuua Goliath
they are going to marry the king's daughter.
ataenda kuoa binti wa mfalme.
David said,
Daudi akarukaruka akasema hapo ndio kuna point.
king's daughter?
Akasema binti, hapa ndio nataka.
Hey, you can have the anointing to become king, but position yourself to become the king.
Unaweza kuwa na nafasi ya kuwa mfalme lakini na mafuta tofauti.
Men operate by the revelation of position.
Wanaume wanatembea katika mafunuo.
That is why in the battle, men are positioned to fight.
Ndio maana katika vita wanaume wamewekwa kupigana.
Men should have a revelation of position.
Wanaume mna mafunuo ya kuwa katika nafasi.
That is why if we know how to position, how can I find my wife in Uganda?
Ndiposa tunapojua jinsi ya kujiweka, kabla nimpate mke wangu Uganda,
When I checked all over Zambia, my wife was not there.
wakati nilitoka Zambia, mke wangu hakuwa pale.
I came to Tanzania, my wife was not there.
Akaja Tanzania, mke wake hakuwa pale.
I was going by bus.
Akaenda na basi, akaenda Kenya, hakuwa pale.
I went to Kenya. My wife was not there. When I reached Uganda, I met her.
Alipofika Uganda akampata, akajiweka nafasi.
Position. Tell your neighbor position.
Ambia mwenzako jiweke tayari.
Do you know that we have fathers here that positioned themselves? They met their wife in church.
Unajua
Others met in a taxi.
wengine wanakutana kwa taxi, wengine kwa church.
Others met in football. And we met differently
Na tumekutana katika njia tofauti kwa sababu ya nafasi.
because of position. Tell your neighbor position.
Mwambie position.
So don't get discouraged as a man if somebody says it is not working.
Usikue kwamba unavunjika moyo wakati ambapo unasema.
David says, I don't care where you say it is not working.
Daudi akasema sijali, mimi nataka mtu mwingine.
I must go and ask somebody else. Hallelujah.
Amen.
There were men that were sent to capture, to go into a city.
Kuna watu ambao wamewekwa nafasi kuingia katika miji.
The first men that entered the city, they said, we look like grasshoppers.
Ile meli ya kwanza ambayo inaingia, wanasema unakaa kama panzi.
Hallelujah. But the next group that went, they said, we are well able.
Wengine wakasema sisi tunaweza.
The difference is revelation.
Tofauti ni mafunuo.
So he says, what have they said?
Akasema, amesema tena nini?
That you will marry the king's daughter.
Ya kwamba utaoa binti wa mfalme.
David says, I'm going to kill Goliath.
Daudi akasema hiyo ni point, nitamuua tu.
King's daughter, I'll kill Goliath.
Hiyo nipatie binti, huyo jamaa nammaliza.
Do you know, because God has blessed you with a wife, you are ready to fight out there and kill anything you can kill.
Kama Mungu amekubariki na mke, una uwezo wa kumaliza kila pepo.
You can defeat anything you can defeat. Because God has blessed you.
Kwa sababu Mungu amekubariki.
When you wake up at night, you remind yourself, in the morning you must go out.
Unapoamka jikumbushe, asubuhi lazima utoke nje.
You must go out and fight something.
Lazima utoke upigane.
You must go out and make it out there.
Lazima utoke na ukaweza kutekeleza.
That is why we are defined by battles.
Ndiposa tunatambulika kwa vita.
I feel sorry when I hear a man says, battles have followed me too much. Now I don't know. It is because you are a man.
Na isi kwa wakati mwingine wanaume wanasema vita imekuwa mingi siwezi. Ni kwa sababu umeumbwa kupigana.
Hallelujah. So Goliath comes out the second time, third time.
Goliath anatoka tena mara ya pili.
On the fourth time, he did not know that there is now a man in the camp
Mara aina ya kujua ya kwamba kuna mwanaume katika kambi na ufunuo.
by revelation. He comes out, I defy the armies of the Lord.
Anatoka akiwatukana.
The boy is warming up.
Kijana anajicharge, anajichocha.
He said, what did he say?
Nini amesema?
I defy the armies of the Lord.
Ninatukana jeshi la Bwana.
I said, he said, defy the armies of the Lord.
Anasema kutukana.
No, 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 you cannot.
Hapana, hii haiendagi hivi.
Icona, you cannot do that.
Hii haiwezi fanya hivi.
King.
Mfalme.
And the king says, yes, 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 who are you?
Na, anasema ni nani?
The king did not even know the boy.
Mfalme hakutaka kujua kijana.
He says, I am David.
Akasema mimi ni Daudi.
Men, you should introduce yourself if they have not introduced you.
Lazima ujitambulishe kama hawataki kukutambulisha kama komanda.
Hallelujah.
Amen.
Personal introduction is power of revelation.
Unajua kwamba kujitambulisha ni nguvu ya mafunuo.
You must introduce yourself.
Lazima ujitambulishe mwenyewe.
He says, I'm David.
Daudi akasema,
So yes, David, what do you want?
anasema unataka nini?
David says, I want to fight Goliath.
Akasema nataka kupigana na Goliath.
Then the king says, you will fight Goliath.
Hapo mfalme akauliza, utapigana na Goliath?
Are you serious?
Uko una maisha?
David says yes.
Daudi akasema ndio.
So what did they do? They decide to get the clothes of Saul, who was a man,
Wakaamua kuchukua mavazi ya Sauli ambaye alikuwa mwanaume, wakampatia kijana Daudi.
and give them to David. When David put on the clothes of a man, he said, it is not the cloth that defines a man.
Daudi akaweka nguo za Sauli. Akasema sio mavazi ambayo inamtambulisha mwanaume,
I do not want, I cannot manage this.
siwezi kawezana na hii.
David says, I am going the way I am.
Daudi akasema ninaenda vile nilivyo.
Because the way you are, by revelation, will come to make you discover that you are a man.
Vile ulivyo na ufunuo itakutambulisha kwamba wewe ni mwanaume.
Goliath comes out and he says, I defy the armies of the Lord.
Mwanaume anatoka nje na anasema natusi jeshi la Bwana.
David says, I have also come in the name of Jehovah.
Daudi anasema, na Daudi akasema nami nimekuja kwa jina la Jehova.
It was not a battle, not until they spoke words, because men must have words.
Haikuwa ni vita hadi wakati ambapo walianza kutamka neno.
That is why even in proposal, a man must have a word.
Na ndiposa unapata hata wakati ambapo watu wanakatiana, lazima mwanaume atoe wana.
So he says, I defy the armies of the Lord.
Lazima aseme natukana jina la Bwana.
I call upon the gods of Ekron.
Nitaita jina la Mungu wa Ekron.
Because Ekron were the gods of the Philistines.
Ekron alikuwa ni mungu wa Filisti.
So I call upon the gods of Ekron.
Naitia Mungu wa Ekroni.
Then David stands in front. I call upon the name of God.
Daudi anasema nalitia jina la Bwana.
Then Goliath says, how can you send a boy?
Kwa anasema mbona umenitumia kijana?
Then the boy says, I have come in the name of the Lord.
Daudi anasema nimekuja kwa jina la Yesu.
So men always come in the name of the Lord.
Wanaume wanakuja kwa jina la Bwana.
Can I go deeper?
Niingie ndani.
That is why in Genesis, God allowed our father, a man, he put him down on the ground and breathed his spirit.
Ndiposa katika kitabu cha anamuweka chini na anatoa roho yake.
So before you announce yourself as a man,
Kabla hujajitambulisha kama mwanaume,
who is your God?
nani ndio Mungu wako?
Because it is your God that will tell the world that you are a man.
Ni kwa sababu Mungu wako ndiye atafanya, atathibitisha kwamba wewe ni mwanaume.
Hi, are you getting the revelation?
Unapata mafunuo.
That is why when men don't pray,
Wakati ambapo wanaume waombi wanakuwa dhaifu kwa sababu hawana nafasi.
they look weak because there's no provision. That is why if I don't have any doors to stand with me,
Ndiposa sina nini yote ya kusimama na mimi.
I must go back and pray.
Mimi naweza simama na niombe. Rapekete baza la mazuka rabai.
There will not be anyone to help me, but God will send a bird to feed me.
Hakutakuwa na mtu mwingine wa kunisaidia.
There will not be anyone to help me, but God has a way how he keeps men.
Hakutakuwa na mtu wa kunisaidia. Lakini Mungu anajua.
Amen.
Amen.
So if a man does not pray,
Kama mwanaume wako aombi,
a man shall not meet provision.
hapo basi mwanaume hatapata tualizi.
The Bible says men always ought to pray.
Inasema wanaume wanapaswa kuomba kila siku.
Hallelujah.
Hallelujah.
The importance of a man
Umuhimu ya mwanaume
is having the ability to know your God.
ni ya kwamba ana uwezo wa kujua Mungu wake.
In PEFA Ministries here,
Katika kanisa la PEFA Ministry hapa nimeona wanaume ambao wanamjua Mungu wao.
I saw men that know their God. On Friday, I found men sleeping on the floor,
Nilipata wanaume wanalala hapa wakiinua madhabahu kwa sababu ya Bwana.
raising an altar to God. I knew in this place, victory is guaranteed
Wewe uko mahala hapa, ushindi umehakikishiwa
because men are praying.
kwa sababu mwanaume.
Hallelujah. Do you know when a man does not pray, you know what happens?
Unajua wakati ambao wanaume waombi,
Matthew chapter 13 verse 25.
Mathayo 13:25.
Matthew 13 verse 25.
Mathayo 13:25.
The Bible says, while men slept, the enemy planted tares.
Wakati wanaume walilala, adui alipanda magugu.
The enemy is confusing the nation.
Adui anachanganisha taifa.
The enemy is confusing places.
Adui anachanganisha marais.
The enemy is confusing families because men are sleeping.
Adui anachanganisha jamii kwa sababu wanaume wamelala.
Hallelujah.
Haleluya.
Is everyone looking at me?
Kuna mtu ananiangalia.
Years back in the 90s, 80s, South Africa began to mine a lot.
Miaka chache nyuma ambazo zimepita, miaka 90, miaka 80,
South Africa was mining a lot.
South Africa ilikuwa inatoa nini, inatoa mazao sana.
Look at me. South Africa was mining a lot.
Niangalie. South Africa ilikuwa na mazao mengi.
So all the men were carried
Basi hapo wanaume wote wakafunikwa.
to go and mine. All the men were carried to go and mine.
Wanaume wote wakachukuliwa waende wafanye kazi.
And when they went to mine, all the men, when they went to mine, the women were left alone.
Walipoenda kufanya kazi, wanaume wakaachwa peke yao.
And because the women were left alone, the women gave birth to boys.
Na kwa sababu wanawake waliachwa peke yao, wanaume wakapatiana mimba kwa watoto, wakazaa watoto vijana.
Their fathers were mining.
Baba kufanya kazi.
When the boys began to grow, the boys began to feel we don't belong here.
Wakati ambapo vijana wanaanza kukua, wanaanza kusikia hatustahili kuwa hapa.
We cannot live with our mother.
Hatuwezi kaa na mama zetu.
It cannot work.
Hatuwezi amka.
Our mother is too soft.
Mama wetu wako pole sana.
We are fighters.
Sisi ni wapiganaji.
They moved out from their homes and they went to the streets.
Wakatoka katika boma zao, wakaenda barabarani.
And that is why high crime has visited the nation.
Ndiposa dhambi zimeingia katika taifa.
That is why crime has increased.
Ndiposa uasi umeongezeka.
When men are absent, violence increases.
Wakati wanaume wanakosa,
Violence increases when men are absent.
vita vinaongezeka. Wakati wanaume wanakosa,
So the fathers went out.
basi mababa wakaenda, vijana wangepigana.
The boys will fight each other. And they said, because mom is too soft, I'm going to sleep in the street.
Wasema kwa sababu mama ninaenda kulala barabarani.
And they began to sleep in the streets.
Na akaanza kulala barabarani.
And in the streets, can I show you how dangerous it is when there are no men?
Na pale barabarani ni kuonyesha wakati ambapo ni hatari, wakati ambapo wanaume yuko.
When the men came back with money,
Wakati ambapo wanaume walikuja na fedha,
the boys killed them.
vijana wakawamaliza.
And the nation became orphaned.
Na taifa likawa
Hi. Are you seeing that? Their own boys that they gave birth to
vijana wao wenyewe ambao walizaa
decided to kill them when they came with money.
wakaamua kuwapiga na kuwaua.
Now, because the fathers were fighting
Ni kwa sababu mababa zao walikuwa wanapigana kutafuta pesa.
to work for money, when they died here, the boys that became orphans, they never had a fatherly guidance.
Walipokufa hapa, vijana wakawa mayatima, wakawa mayatima.
So they did not know how a man keeps a nation.
Hawakujua jinsi ambavyo mwanaume anaweka taifa.
Instead, they began to kill each other.
Badala wakaanza kuona mmoja na mwingine, wakiona mwanaume mwenzake wanaua.
Anyone they see the money with, they kill. But God in his mercy, God in his power, he raised men in the same nation that began to pray that God give us men.
Lakini Mungu aruma kwa nguvu zao akainua wanaume katika taifa ile. Naanza kuomba ya kwamba Mungu nipe wanaume.
The enemy is looking for men.
Adui anatafuta wanaume,
God is looking for men.
Bwana pia anatafuta wanaume,
The church is looking for men.
kanisa inatafuta wanaume,
Women are looking for men.
wadada wanatafuta wanaume.
They are not looking for boys.
Hawaangalii vijana, wanatafuta wanaume.
They are looking for men. Somebody clap for Jesus as they go to take their position.
Piga Yesu makofi mazuri.
They are looking for boys.
Wanatafuta
That is why grandmother in Swahili is what?
shosho, nyanya, nyanya ama bibi, bibi, bibi,
Shosho. That is why our baby.
bibi, bibi, shosho kwa ina our shosho in Kenya, but in Tanzania ni bibi.
Our baby is here. Our shosho. Shosho. Okay, shosho.
Shosho, yeah.
Our shoshos here,
Washosho wetu hapa
they gave birth to men.
wamepatiana, wamezaa wanaume, wamepatiana vijana, wamezana.
They gave birth to boys. As they have grown older, their boys have become men.
Vijana wanaendelea kuwa wanaume.
We expect men to take care of our shoshos here.
Tunatarajia wa vijana wetu wakaweza kushughulikia shosho zetu.
You cannot give birth without having the ability to be kept.
Hauwezi kuzaa kama una uwezo wa kutunza.
So if you are a man and you're listening to me and you're watching, you're out of this country, and your mother prays in PEFA, make sure you support your mother.
Kama wewe ni mwanaume na unanisikiza na mama yako anashiriki mama, hakikisha unampatia support.
Make sure you stand with your shosho.
Hakikisha unamsaidia shosho.
That is the principle.
Hiyo ndio kanuni.
That is what makes us advance.
Hiyo ndio inatusaidia kuendelea.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the men have responsibilities.
Hapo basi wanaume wana majukumu.
Let us go out there and fight.
Waende pale nje wapigane.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we go out there and fight, it is not going to be easy.
Tunapotoka nje na kupigana, haitakuwa rahisi.
We are going to have scars.
Tutakuwa na vidonda.
We are going to be wounded.
Tutaumizwa.
But your scars are what defines you as a man.
Lakini vidonda vyako ndio vinakudhibitisha kama mwanaume.
Men are also defined by their scars.
Hey, mwanaume pia anatambulika katika scars zake.
Have you heard what I've just said? Men are defined by what?
Umesikia kile nimesema?
Men are defined by what? So when David went before Saul,
David alipoenda mbele ya Sauli, aliulizwa swali.
he was asked a question. You are a boy.
Wewe ni kijana, kwa nini umekuja?
Why have you come? He said, I killed the lion.
Anasema kuua Goliathi.
You are a boy.
Wewe ni kehe, kwa nini umekuja?
Why have you come? I killed the lion.
Nimekuua Wewe ni kijana.
You are a boy. Why are you in the UK?
Kwa nini uko UK?
I sent my shosho 1 million.
Nilituma shosho yangu 1 million.
I am a man.
Mimi ni mwanaume.
I sent my shosho a car.
Nikatuma shosho yangu gari.
You are a man.
Wewe ni mwanaume.
I sent my wife a vehicle.
Nilituma mke wangu gari.
You are a man.
Wewe ni mwanaume.
Hallelujah.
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 I went and married her from that house. I am a man.
Nilienda nikamuoza katika ile nyumba. Mimi ni mwanaume.
So David uses the lion
David akamaliza simba.
to describe him as a man.
Aliua simba kudhibitisha yeye ni mwanaume.
He says not just the lion.
Akasema tu sio la simba.
There is also a bear.
Pia kuna dubu.
Do you know every battle you fight describes the man that you are?
Unajua kila vita ambayo unapigana inadhibitisha wewe ni mwanaume kiasi gani.
Some of us have fought so many battles.
Wengine wetu tumepigana vita mingi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is everyone getting me?
Anasema
I was watching. I was seeing you building, and you're saying you're building a 2,000 seater.
nilikuwa naangalia jengo. Nikaambiwa hiyo building ni 2000 seaters.
Pefa, you're building a 2,000 seater.
Hii jengo ni ya 2000 watu ambao wamekaa chini.
I am standing in front.
Na mimi nasimama.
Look at me very well.
Niangalie hapa.
I'm pastoring Alpha and Omega Ministries.
Apasa ya Alpha and Omega Ministry.
We are building a 2,500 seater.
Tunajenga 2500 seaters.
It is already at rim beam level.
Imefika pale katika jengo ya juu.
But look at me.
Lakini angalie.
Look at me.
Niangalie.
2,500 seater.
2500 seaters.
Sometimes we don't sleep.
Wakati mwingine tulali.
We have gone to build.
Tunajenga.
I am a pastor, but now I am the builder.
Mimi ni mchungaji. Na pia mimi ni mjenzi.
I am building with the builders.
Najenga katika ufalme.
Is everyone getting me?
Unanipata?
Is everyone getting me?
Kuna mtu ananipata?
Let me tell you my testimony.
Wacha niwaambie ushuhuda wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
When I went back to Zambia, I was married with my wife.
Niliporudi pale Zambia, nilipomuoa mke wangu
But I went back to stay with my father.
na nikaenda kuishi na babangu.
Huh? Are you looking at me? I went back to stay with my what?
Unaniangalia?
My father.
Nikaenda kuishi na babangu.
We stayed with my father there.
Nilipomuoa mke wangu nikaenda kuishi na baba yangu pale katika nyumba hiyo.
And we began to build the church. Nobody knew why I was staying with my father.
Hakuna mtu alijua ni kwa sababu gani naishi na babangu.
But we were building the church.
Kwa sababu nilikuwa najenga kanisa.
I could not explain everything.
Singeweza kusema kila kitu.
When the time came, I told my father, I think the time has come.
Wakati ulifika, nikamwambia babangu, nafikia wakati umewadia.
I walked out at 05.
Nikatoka miaka 2005.
I went and found land.
Nikaenda nikapata land.
And I told the land, you land, I take you today.
Na nikamwambia wewe, ninakuchukua leo.
You are mine.
Wewe ni wangu.
The owner of the land came.
Mwenye shamba akakuja.
And he, peradventure is a witch doctor. He came and said, give me money.
Akaja. Akasema nipe pesa.
This is 10 hours.
Hii ni
At 15 hours, this is a prime area. 15 hours, there is somebody coming to buy the land.
masaa 15. Kuna mtu anakuja kununua shamba.
I had no money.
Sikuwa na pesa.
I had no single coin.
Sikuwa na shilingi hata moja.
I told this man, I am coming back.
Na nikamwambia nakuja.
I left.
Nikatoka.
This is 10 hours.
Hii ni masaa 14.
15 hours, somebody else is coming.
Masaa 15 kuna mtu anakuja.
I reached home and told my wife, today is today.
Nikaenda nyumbani nikamwambia mke wangu, leo ni leo.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
Tell your neighbor we are going to pray.
Tunaenda kuomba.
We began to pray, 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 pray.
Tukaanza kuomba, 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 kuomba.
I received a phone call because we were keeping chickens.
Nikapata simu.
We were keeping chickens.
Kwa sababu sisi tunafuga kuku.
You know those broilers, white chickens, eh? Quick chickens.
Zile makuku 1000 ya huko.
1,000. There were 800 at that time. We kept 800. We had sold the chickens, but we were expecting money and money never came.
Tuliuza kuku lakini hatukuwa na pesa, tulikuwa tunasubiria.
When we knelt down and began to pray, my wife was holding my hands and she said, today we will receive.
Tulipopiga magoti kuanza kuomba, mke wangu ameshika mkono wangu. Anasema leo ndio leo.
I say, in the name of Jesus, I scatter everything.
Anasema kwa jina la Yesu, ninatawanisha. Ninatawanisha. Mikatalada. Repa katalada.
The moment we said amen, a call came.
Amen.
Apostle, your money is ready.
Apostle, pesa yako iko tayari.
I took off.
Nikachomoka cha.
I took off.
Nikachomoka.
I took off.
Nikachomoka.
And they asked me, do you want in check? Or I don't want in check. I want cash.
Wakaniuliza unataka kwa undi ama unataka cash?
Is everyone getting me?
Nikasema nataka cash, sio undi.
I got cash.
Nikapata cash taslim.
We went and paid for the land.
Nikapata ile kiwanja.
And when we paid for the land, we went there the same day and began to clear the place.
Nikalipia kiwanja. Miaka iliyopita nikamaliza kila kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you following me?
Unanifuata?
Listen to this.
Nisikize hii.
After we cleared the whole place,
Baada ya kumaliza kila kitu,
I bought, Daddy Bishop, I bought a soda.
Nikanunua soda na biscuit.
and a biscuit. And this soda, I have a soda.
Na hii soda
Amen. I bought a soda.
nikapata na hii soda ambayo nilikuwa nayo nilikashika kwa mkono wangu na biscuit nikakaa chini.
And this soda that I had, I had it in my hands. Then the biscuit, I put it down. It was plain.
Ilikuwa tambarare.
It was clear.
Ilikuwa safi.
There was nothing clean the whole place.
Hapakuwa na kitu chochote, ilikuwa imesawazishwa kila mahali.
We burnt the grass.
Tulikuwa tumechoma uwanja hiyo nyasi.
We burnt the grass.
Tulikuwa tumechoma nyasi.
When I returned back from checking a certain beacon, coming back, I discovered the biscuit has disappeared.
Nilipoangalia ile beacon kurudi nikapata biscuit imeenda.
Using witchcraft manipulation.
Ile ikatumika na ile nguvu ya kiuchawi.
The biscuit, I put it down, it disappeared.
Ile biscuit ikapotea.
Is everyone getting me?
Unasema unipati?
If I was not a man, I would have said, let go of this land. Let's go. Let's just return back.
Nisinge ilikuwa mwanaume ningesema wacha tu ipotee.
I told myself, this is our land.
Nikasema hii kiwanja yetu.
Whether the biscuit disappears or not, this is our land.
Biskuiti ipotee ama hapana, hii ni kiwanja yetu.
I said, okay, it is okay.
Nikasema ni sawa.
We began to dig the same day. I never wanted to delay because I've delayed myself all this long. I was a boy in the house.
Tukaanza kulima, sikutaka kupoteza wakati kwa sababu tulipoteza wakati.
Now I became a man in my own place.
Sasa nikapata mtu pale katika uwanja.
As we began to dig the foundation of the war fence, we began to dig the foundation of the war fence.
Tulipoanza kulima, tukaanza kulima, kuchimba msingi.
We hit the ground and pulled out a snake that had four legs.
Tunapiga mawe na nyoka ikatoka.
A snake that had four legs.
Nyoka ambayo iko na miguu minne.
The two people I was with, they said, Apostle, you are a man of God. If we kill it, we will die. So kill it yourself.
Mtu mmoja akaniambia, mtumie, sisi ni watumishi wa Mungu, tukiua tunakufa.
Hallelujah. So I decided I killed the snake and burnt it.
Nikaamua nikaua ile nyoka, nikaichoma.
I got anointing oil and anointed the whole place.
Nikapata mafuta na nikamwaga.
Hallelujah.
Hallelujah.
We began to build few weeks after that.
Tukaanza kujenga.
Few weeks after that, we shifted into our place.
Muda wiki chache tukaingia kwa ile nyumba.
Hallelujah.
Hallelujah.
I kept on doing what? Fighting.
Nikakuja kwa kupigana.
I'm encouraging somebody today.
Nimekuja kumtia mtu siku ya leo.
Don't give up fighting for your family.
Usikate tamaa kupigania maisha yako.
Don't give up fighting for your children.
Usikose kupigana kwa sababu ya watoto wako.
Men, keep on fighting.
Wanaume tupigane.
You are the one God has chosen.
Ni wewe Mungu amekuchagua.
You are the one God is raising.
Ni wewe Mungu amekuinua.
You are the one God wants to use.
Ni wewe Mungu anataka kutumia.
Women, you are there to add the fire.
Wanawake, muko pale kuwasha moto.
You are there to stir us up.
Muko pale kutuchochea.
You are there to encourage us.
Muko pale kututia moyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Without you, we can never make it.
Bila nyinyi hatuwezi kutekeleza.
Let's rise up on our feet.
Wacha tusimame.